Nataka kuwaambia Watanzania na kuwaomba Watanzania, siku za kupiga kura zimekaribia. Watanzania waelewe kwamba hakuna namna nyingine nzuri ya kuweza kupata viongozi wao tofauti na hii ya kupiga kura. Nataka mimi niwahimize tu Watanzania wasisikilize kitu kingine nje ya wao kwenda kupiga kura. Wasisikilize kitu kingine nje ya wao kwenda kupiga kura. Wakapige kura, kwa sababu hakuna option nyingine ambayo ni nzuri kama hiyo. Uchaguzi wa mwaka huu, kama Watanzania wanataka mabadiliko, ndio uchaguzi rahisi kuliko uchaguzi mwingine wowote niliowahi kuuona mimi Tanzania katika miaka yangu yote ambayo nimewahi kuishi. Hakuna uchaguzi mwingine ambao ni rahisi kufanya mabadiliko kama huu, kama Watanzania wakiamua wenyewe, na wasiruhusu vitisho vinavyoendelea sasa hivi, kwa sababu vitisho vilivyopo, kuna watu wako nje ya nchi wengi sana, wamejaa sana kwenye mitandao. Unajua watu kwenye mitandao wakiwa hata 10, 20, kelele zinazopigwa pale unaweza ukafikiri kwamba ni watu milioni 100 wanapiga kelele, lakini kimsingi hicho sio kitu ambacho kinakuwa kinatokea. Sasa wako watu wanaopiga kelele na kuhamasisha Watanzania wasiende kupiga kura kwa kutishia kwamba sijui watapigwa, wataumizwa na polisi, watafanya nini, kuna maandamano na nini na vitu vingine kama hivyo. Mimi naomba Watanzania hayo wasiyasikilize, waende wakapige kura, na katika kupiga kwao kura wahakikishe wanachagua mabadiliko. Mimi ni mgombea wa urais kupitia chama cha Wananchi CUF. Naomba Watanzania wakanipigie mimi kura, kwa sababu ni chama changu pekee ndio ambao tunahubiri haki, tukijua wazi kabisa kwamba haki tunayoihubiri na haki tunazozitaka sisi na kuzihubiri ndizo haki ambazo zitaleta amani. Si sawa na vyama vingine ambavyo kama chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kiko bize sana kuhubiri amani badala ya kuhubiri haki. Amani haiwezi kuwepo kama haki hakuna. Watu hawana haki ya matibabu, wanapata shida sana watu kupata matibabu, jambo ambalo walitakiwa Watanzania walipate tu kirahisi rahisi. Elimu, watu wana haki ya kupata elimu bila usumbufu wa aina yoyote. Sasa haki hizo na haki za uhuru wa kuishi kwenye nchi zao bila matatizo wanaweza kuzipata kwa kwenda kwa wingi kupiga kura. Wasidanganywe na mambo mengine na wala wasijihangaishe na kufikiri kwamba kuna njia nyingine mbadala ambayo ni rahisi rahisi. Njia hii tunayoizungumza kwenda kupiga kura, hata kama watu wawaambieje, Watanzania na waomba wasiwe na wasiwasi, waamke waende wakapige kura, kwa sababu hakuna polisi kichaa atakayempiga mtu anakwenda kupiga kura, mtu ambaye hajafanya fujo. Hakuna polisi wa namna hiyo. Hakuna chombo cha dola kitamshika mtu mkono kwamba wewe usiende kupiga kura, kinampiga kinafanya nini bila ya yeye kutenda kosa. Hakuna. Wasiwe na wasiwasi wa Tanzania. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwatoa hofu wa Tanzania. Waende wakapige kura ili waweze kuchagua chama wanachokiona kwamba kitawaletea manufaa. Na kwa vyovyote vile, chama changu, Chama cha Wananchi CUF, ndicho chama ambacho kina malengo mazuri na mema kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi hakijawahi kusema kitu hapo kikakitenda. Chama cha Mapinduzi kwa kifupi ni kwamba kinawaambia yale ambayo Watanzania wamekuwa wakiyasikia siku nyingi na kwamba hayatekelezwi kama yanavyosema. Tunapozungumza kwa mfano swala la elimu bure, CCM wanasema elimu bure, lakini hakuna elimu bure. Elimu yote inalipiwa, ila tu ni mtindo tu wa namna ya kuilipia ndio ambao unabadilika. Wanapozungumza CCM habari ya matibabu, wanachagua magonjwa ya kutibu, mengine wanayaacha. Tofauti kabisa na sisi kama sera zetu za Chama cha Wananchi CUF. Sisi tunasema kama ni elimu tutatoa bure, kama ni afya tutatoa bure, ajira tutatoa kwa wote. Kwa sababu sasa hivi kunazungumzwa sana habari ya swala la ukosefu wa ajira, ukosefu wa ajira. Lakini kiukweli ni kwamba hakuna tatizo la ajira Tanzania kama linavyosemwa na watu wa serikali, halipo. Mimi nimezunguka sana kwenye kampeni Tanzania nzima nimeipitia. Ukiangalia uwiano wa watu ambao wanataka kazi huku kwenye ofisi za serikali au ofisi za watu binafsi zilizoko mjini, watu wamejaa sana huku. Lakini ukienda Malinyi kule, Ulanga, wapi huko ndani ndani kule, unakuta shule na wanafunzi 500 mpaka 1000, lakini na walimu wawili au watatu. Watu hawataki kwenda kufanya kazi kule kwa sababu miundombinu ya kule haiwafei watu kwenda kufanya kazi kule.
Kwa hiyo unajikuta unaambiwa kwamba ajira hakuna, ajira hakuna, lakini kimsingi tatizo la ajira Tanzania halipo. Chama cha Wananchi CUF ndio sisi tunasema tukipata hii nafasi tutawapeleka huko. Hakuna Mtanzania kusema kwamba hamna kazi wakati kuna maeneo ambayo wafanyakazi hawapo. Sisi tutawapeleka wakafanye kazi na tutawapa wote. Kwa hiyo niombe tu Watanzania watuamini CUF na kwamba waende wakapige kura. Hawana njia mbadala wa Tanzania kwa sasa ya kuweza kumaliza matatizo yao bila kwenda kupiga kura. Na kuacha kwao kwenda kupiga kura ni kuipa CCM ushindi wa che. Watu wanailalamikia CCM, wanalalamika, wanalalamika, lakini wasipokwenda kupiga kura wasitegemee kwamba watakipata wanachokitaka. Wataendelea kuyapata wasioyataka wakikosa tu kwenda kupiga kura. Hilo ni jambo la kwanza nitaka tuongee. Lakini jambo la pili nililotaka tujaribu kuambia Watanzania, leo ni siku ambayo mawakala wanaapa. Mawakala wote nafikiri mpaka sasa hivi watakuwa wameshaapa. Lakini Watanzania wanalalamika sana kwamba hawapati huduma za msingi wanazozitaka, kama hizo nilizozitaja: afya, elimu, mabarabara mabovu, sijui na vitu vingine vya design hiyo. Lakini sasa unashangaa Watanzania hao wanaolalamika hawataki wao kutimiza wajibu wao, na kwamba Watanzania wanatakiwa watimize wajibu wao kwa kuepukana na yale mambo yote ambayo yanaweza yakawafanya wasipate haki zao wanazozitaka. Kwa mfano, leo nimepata taarifa baadhi ya majimbo ambayo sisi tumesimamisha wagombea, mawakala wetu wamenunuliwa, wamekataa kwenda kuapa. Yaani wanasubiri siku ya kwenda kuapa, halafu wamenunuliwa, wamekataa kwenda kuapa. Sasa wanapoendekeza sana virushwa, Watanzania wanalalamika hawana barabara nzuri, hawana nini, lakini wanapofika uchaguzi, badala ya kwenda kujipiga kifua na kwenda kupiga kura na kwenda kuhakikisha kwamba wao hawashawishiki kwa virushwa vidogo vidogo, wao ndo kwanza wanakwenda kupokea hivyo virushwa vidogo vidogo. Wanapokea hizo rushwa, wanakosa haki zao, wanawakosesha haki na watu wengine ambao wangestahili kupata zile haki. Hilo linasikitisha sana, kwa sababu you can imagine kuna jimbo mojawapo ambalo CUF tulisimamisha wagombea 15, lakini mpaka jana na leo wamebaki wagombea 5. Wengine wote wamenunuliwa, wameondoka. Mawakala tuliokuwa tumeandaa, kati ya mawakala 500 na kitu tuliokuwa tumeandaa, mawakala zaidi ya 300 wamepewa hela wakaacha kwenda kuwapa leo. Sasa hilo ni tatizo ambalo sasa sio tatizo la Gombo anayewaambia watu kwamba anakwenda kuomba kura. Ni Watanzania wenyewe wanatakiwa wayaone matatizo yao na waangalie utaratibu wa kuyaondoa na wasiwe na tamaa. Kwa sababu sasa hivi wengi tunalalamikia rushwa na tunasema rushwa ni adui wa haki. CCM inayafanya hayo na wananchi wanayapokea. Halafu wakimaliza kupokea zile rushwa wanakuwa wanakosa zile huduma, wanarudi tena kuja kulalamika. Wanalalamika tena, oh, hatupati maji, hatupati umeme wa uhakika, hatupati barabara, shule zetu mbovu, sijui tunachangishwa michango, mazao hayanunuliwi. Lakini unapofika wakati wa kwamba sasa waondokane na hayo matatizo, wanakwenda kupokea virushwa. Sasa huko kujitoatoa kote huko, Watanzania wenzangu, hamtafikia yale malengo mnayoyataka kama bado tabia ya kupokea pokea virushwa inaendelea. CCM wanachokifanya ni kuhakikisha wanawagawanya, wanawatumia watu wenye tamaa kama wale ambao wamepokea hivyo virushwa rushwa, wengine wagombea, wengine mawakala na wengine watu wa kawaida. Wanashindwa kwenda kutimiza wajibu wao. Sasa mimi nawaomba tu Watanzania, kama wanataka mabadiliko ya kweli, waachane na rushwa. Kama wanataka wapate matibabu bure kama tunayohubiri CUF, waachane na rushwa. Waende wahakikisha wanatenda haki, wasipokee hizo rushwa, wakapiga kura wakipigia chama cha wananchi CUF. Kama wanataka elimu bure, waache kupokea rushwa na kujitoa kwenye uchaguzi na kujiondoa kwenye uwakala, waende wakatimiza haki yao hiyo, ili wapige watu wapige kura na CUF iweze kupata, ili wapate huduma ya elimu bure. Kama ni huduma ya umeme, huduma ya maji, huduma ya barabara, pesa zote zinapatikana na wao ndio wanaotoa kodi. Sasa wanalipa kodi, hawapati huduma, ukifika uchaguzi wanakubali kununuliwa. Mimi nawaomba sana Watanzania, Tena nawaomba kwa kuwaomba kabisa, waachane na tamaa hizi ndogo ndogo za virushwa hivi na kuuza utu wao. Halafu mtu anapewa 40,000, 50,000, anakaa miaka 5 hapati elimu nzuri, hapati barabara, hapati kila kitu anachokihitaji. CCM hawana habari tena na Watanzania wa hali ya chini. Wao wanaangalia zaidi maslahi yao tu, kwamba wataweza kupata hizo kura, waweze kuendelea kutawala na waweze kuendelea kuishi na kula. Kwa hiyo nimewaomba Watanzania mambo hayo mawili, kwamba waende wakapige kura bila hata mmoja kukosa, na wasiogope. Wakiogopa wataisaidia CCM kuendelea kubaki madarakani na wataendelea kukosa yale wanayoyataka. La pili, wajiepushe na rushwa ambayo zipo sasa hivi. Wagombea wengi wameingia kwenye mtego huo. Mtu anakimbia kabisa kwenda kutafuta nafasi ya kutegesha, ili atakapokuja mtu wa CCM ampe hela, yeye ajitoe apate hela, halafu anawauza watu, halafu anarudi kuja kuungana na watu kulalamika. Waepukane na rushwa, hilo ni jambo la pili. La kwanza, wakapige kura, wasifikiri kuna njia mbadala. La pili, waachane na rushwa za kununuliwa nunuliwa, alafu wanarudi nyuma kuja kulalamika. Hakuna malaika wa kuja kuwasaidia kama Watanzania hawawezi kujisaidia wenyewe. Nilikuwa na hayo tu, ndugu waandishi wa habari.